Kwa mara nyingine tena ni kipindi cha Wanasemaje. Kwa bahati mbaya leo nina huzuni, sina rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo katika wale wenye ndevu wawili watatu, nimebaki mimi peke yangu, wawili wameweza kuwa kule kwenye jiji la Mombasa kuendeleza biashara zingine. Zipo tetesi nyingi ambazo zimeweza kusikika, watu wengi wanasema mambo ambayo labda hatuna ushahidi nao, lakini leo tutazungumzia swala zima la brother yetu MOHDI. MOHDI ambaye anaambiwa aliweza kumtafuna bibi wa star fulani hivi, na nimeweza kubahatika kupata namba yake. Hivyo basi naomba muungane nami ili tumpigie simu MOHDI tusikize ni vipi, alafu pia twende upande wa pili tusikie kwani ni vipi haswa. Iweze kukumbukwa kuwa hichi ni kile kipindi chako upendwa kinacholetwa kwako na Talanta Mwanza Media, sehemu pekee ambapo unapata uondo. Simu ndio hiyo inaita.
Hello.
Halo, niambie brother MOHDI.
Poa, mambo vipi?
Safi safi, unapatikana area za wapi sasa hivi?
Mimi niko hapa ujamaa hapa hivi.
Sasa MOHDI, pole bro kwa kukupigia simu.
Naam, naam. Haina wasi brother.
Kuna masuala fulani ambayo tumeweza kuyasikia kwenye mitandao ya kuwa
Mwanzo naongea na nani mwanzo tafadhali?
pole pole, unaongea na BABU-G.
Naam.
Nafanya kipindi kinaitwa Wanasemaje ndani ya Talanta Mwanza Media.
Naam, naam.
Niliweza kutafuta namba yako na nikaipata.
Naam, naam.
Kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa uliweza kutembea na mke wa mtu, mke wa rafiki yetu Beka Ruga. Sasa nikasema wacha niulize kama hizi ni tetesi au ni mambo ya kweli.
Wanifurahisha sana brother bana.
Aha.
Kiukweli si tetesi, ni kweli.
Ni kweli.
Si tunaongelea kuhusu Kibz Moha. Ni kweli hiyo sio tetesi.
Ndio.
Kibz Moha nilikuwa naye kwa muda mrefu sana mimi na yeye.
Okay, ina maana hamkuanza juzi pia.
Hapana, hatukuanza juzi, tulianza tu kitambo tu na yeye, na mpaka kufikia saizi ako na mimba yangu na
Ndio. Da?
alitaka sana tuitoe, yani alinifuata nimpe pesa akaitoe, lakini mimi sikuweza kumpa pesa.
Na labda ndugu yangu MOHDI, uogopi wewe kutembea na bibi wa mtu labda, au vile ambavyo mambo yameanza kuchafuka?
Naam. Hilo swali lako sio baya, wajua mtu pengine kama amejileta mwenyewe, kwa mfano we brother,
Kwa hiyo unasema alijileta mwenyewe.
yeye alijileta mwenyewe, sio mimi mwenye nilijipendekeza kwake, ni yeye ndo alijipendekeza kwangu, mimi nikapiga brother.
Sasa ngoja nikuulize, wewe unafanya kazi gani bro?
Mimi ni bodaboda ndugu yangu.
Yaani boda boda unagongea jamaa mwenye gari.
Gari sio kitu ndugu yangu. Gari sio kitu, lakini unaweza kuwa na gari na pesa, lakini still sisi si wa chini, yani kulingana na venye tunajieka na unaona bana.
Ndio.
Sasa kama yeye alikuwa na huyo jamaa mwenye gari, kwa nini hakuwa na yeye akatulia akaona afadhali aje kwangu?
Okay.
Kuna kitu muhimu alipata kwangu, umeona?
Sasa ngoja nikuulize ndugu yangu, na kuhusu hili swala la mimba itakuwaje?
Naam.
Azae mtoto ambaye sio wa bwanake inakuwaje?
Haina wasi hiyo, kwa sababu sio mageni, umeona?
Okay.
Sio mageni mtu kulea mimba ambayo ni ya mtu mwingine.
Sawa, lakini mbona muda wote huo haya maneno hayakutokezea, yametokezea hivi karibuni? Kwani kumetokea nini mpaka saa hizi ndio yakawa hadharani haya maneno? Na nani aliyevujisha haswa hizi story?
Brother, maswali yako yani yana changamoto kidogo, umeona? Lakini yani kukwambia hizi story si kwamba yani ni za urongo ama vipi, umeona? Yani kila kitu kinatokea na siku yake. Sasa mimi na yeye tulidate siku zote, lakini imeamuka tu yani imetokea hivyo. Sasa ni siku yake hivyo hivyo imekuwa ndugu yangu.
Sasa kwa mfano amue Beka Ruga yamleta Kibz Moha kwako, wewe utakubali kuishi naye?
Mimi siwezi kuketi naye kwa sababu mimi nakwambia mimi sikumfuata kwa sababu nilikuwa nampenda, umeona? So siwezi kubali kuketi na yeye mimi.
Haya, asante sana brother, naomba nikate tu hii simu. Nashukuru sana na endapo nitakuhitaji basi nitakutafuta tena ili tuweze kuongeleshana.
Haina wasi ndugu yangu, mimi niko tu hapa hapo, ukinifuata. Usafiri wangu ni boda ndugu yangu, mimi napiga boda, niko tu hapa hivi. Ukija tu hapo ukiniulizia utanipata.
Sawa kaka, asante sana. Wanasema yale maswala yanayozungumziwa, nasikia paka nywele fulani zimenisimama hivi. Yaani moja kwa moja jamaa ameweza kufunguka na kusema kuwa amenifuata mwenyewe, mimi sikumtongoza. Jamaa, mke unakosa nini paka unafuata jamaa, unamwacha mume wako? Mtu anajisifia anasema mke wangu gari yangu na mtoto wangu, lakini unamsaliti kwa jamaa wa kupeleka bike. Kwa bahati mbaya sikumuuliza kama bike ni yake anayemiliki wala ameajiriwa. Lakini ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sasa hivi naomba niende upande wa pili nimpigie dada yetu Kibz Moha. Niko na namba yake hapa, nisikize na yeye labda ataweza kuzungumziaje haya yaliyoweza kuzungumziwa siku hii ya leo. Simu inaita Kibz Moha. Wa? Ngoma iko live hii kabisa, yani tunapata habari zote live and direct kabisa. Simu inaita hii, haipokelewi jamani. Kibz, pokea simu bana. Natumai pia nyinyi mnasubiri kama ninavyosubiri mimi simu ipokelewe. Inakuwaje hapa? Simu yangu haikupokelewa na Kibz Moha, lakini tumeweza kuzipata tetesi ambazo zilikuwa zikizungumziwa hivi majuzi, zimeweza kuzungumziwa na muhusika mwenyewe kuwa haya masuala sio tetesi bali ni ya ukweli kabisa. Hivyo basi moja kwa moja nitaweza tu kusema kuwa nitakwenda kwenye break ndogo ya mapumziko. Nikirudi tu kwenye dawati la wanasemaje, nitaanza kumpigia Kibz Moha tuone kama atapokea simu, na asipopokea tuone ni njia gani ambazo tutaweza kumpata na tusikie upande wake unasemaje. Jina langu ni BABU-G, Babu Great, Babu Good, ni kipindi ni Wanasemaje.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Kumbuka kuwa ni kipindi cha Wanasemaje hichi katika awamu ya pili. Najaribu bado kumtafuta tena Kibz Moha hapa. Na simu inaita, tuone kama tutampata kwenye awamu hii ya pili. Lakini jamani, mabodaboda ndio maana wenyewe wanakuambia kuwa siri za madada zenu, siri za waume zenu wanatembea nazo waendeshaji bodaboda. Kumbe ni ya kweli. Kumbuka kwenye Wanasemaje iliyopita tuliweza kulizungumzia swala hilo, na hatimaye hata wiki haijaisha imeonekana limechepuka. Kibz amegoma kabisa kupokea simu ya msela. Imekatwa, ameikata huyu simu. Natumai pia nyinyi mumashahidi. Mimi kama BABU-G, Babu Great, Babu Good nikiendesha kipindi hichi, nimehitaji tuziangalie pande zote mbili, sio pande ya MOHDI peke yake, lakini paka pande ya dada yetu Kibz. Lakini kwa kuwa ya kwanza hakushika na ya pili ameikata kwa makusudi, basi mimi sina budi kusema kuwa endapo kama tutahitaji ushahidi zaidi tutaweza kutafutana baadaye tuweze kuulizana ni vipi. Lakini kitu ambacho labda ningependa tu kuweza kuwashauri ndugu zangu kuwa mke wa mtu jamani ni sumu. Mke wa mtu ni sumu na mke wa mtu anauma sana. Na ndio maana ilifikia wakati pia labda ndugu yetu Beka Ruga akaamua labda kumpiga mke wake.
Ni kwa sababu ya ule uchungu ambao mtu anaweza kusikia pale ambapo mke wake anatembea na mtu mwingine. Kwangu mimi zilikuwa tetesi, na siku zote mtumwa hauawi, na tetesi huwa hazina ushahidi mpaka yule shahidi aletwe karibu. Hivyo basi nimeleta shahidi mmoja na ameweza kufunguka, nami sina budi tu kusema kuwa kipindi chetu cha Wanasemaje kitaweza kuendelea tuweze kuyajua mengi mengi zaidi. Nikiweza tu kuwapigia saluti watazamaji wote, wasikilizaji wote, nawaambia kwa jina langu ni BABU-G, Babu Great, Babu Good. Kama una lolote la kuongea, acha kwenye comment section ili tuweze kujua tunalizungumziaje, na kama upo ushahidi upo nao pia uache kwenye comment section, na kama lipo ambalo unataka tulizungumzie au tuweze kulidadavua pia liweke kwenye comment section. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Jina langu ni BABU-G, Babu Great, Babu Good, ndani ya Talanta Mwanza Media. Wanasemaje?